Mambo vipi mtu wangu, karibu kwa ajili ya kupeana update. Kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususani maswala ya usajili. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, nani katoka nani kaingia, kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga, taarifa hizo unazipata hapa. Simba tayari washashusha mashine tatu za kigeni na wataenda kuachia mashine moja baada ya nyingine. Ili usipitwe na mashine hizo ama usajili huo mpya wa Simba, gusa tu neno subscribe katika chaneli hii ili ujiunge na chaneli hii moja kwa moja. Kila taarifa za usajili ambazo tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Kwa upande wa Yanga pia nao wanaendelea kushusha vitu tu, taarifa hizo zitakujia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. E bana, klabu ya Simba baada ya kuona uwezekano mkubwa wa Mohamed Hussein Shabalala kusajiliwa na klabu ya Yanga kutokana na kutofikia makubaliano na ya kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Simba, Simba imekamilisha usajili wa Khadim Dia, kiungo furubaki ya kushoto kutoka kunako klabu ya Al Hilal Omdurman pale nchini Sudani. Khadim Dia ndiye Simba umemwona ndiye mrithi sahihi wa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, ambaye yeye amesema miaka 11 aliyoitumikia Simba inatosha baada ya kutofikiana maslahi binafsi kati ya Simba pamoja na management ya Mohamed Hussein Shabalala juu ya kuongeza mkataba mpya. Na taarifa ambazo zipo na zinaendelea kuzungumzwa ni kwamba Mohamed Hussein Shabalala tayari ameshauaga uongozi wa Simba na anaelekea upande wa pili wa klabu ya Yanga, ambaye wao wanampa kile ambacho anakihitaji ambacho mabosi wa Simba wameshindwa kumpa baada ya mkataba wake kumalizika. Hivyo Simba mbadala wa Mohamed Hussein Shabalala ni Khadim Dia, raia wa Mauritania, furubaki ya kushoto ambaye akona kipiga kunako klabu ya Al Hilal Omdurman ya kocha Florent Ibenge ambaye kwa sasa ni kocha mpya wa Azam FC. Basi hizi ndo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe katika channel hii. Ukisha subscribe channel hii, taarifa zote za usajili utakuwa wa kwanza kuzipata. Usajili wa Yanga, usajili wa Simba, hapa ndipo mahala pake. Kama nilivyokuambia, Simba washashusha chuma nne ama mashine nne za kimataifa na tayari mashine tatu zimesha saini, hivyo wataanza kuachia mashine moja baada ya nyingine. Yes, usajili haswa haswa. Cha kufanya ili usipitwe na taarifa hizi, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila taarifa ya usajili ambayo utadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, hususani maswala ya usajili, kwa sababu utakuwa umesha subscribe channel hii. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa. Hiyo ni kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga, baada ya kumsaini Moussa Balla Conte, kwa sasa wanashusha mashine nyingine, Andy Boyeli, mshambuliaji huyu Mkongomani ambaye muda wowote kuanzia sasa atatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa hizo hupaswi kuzikosa mtu wangu, ndio maana nakusisitiza gusa tu neno subscribe. Yani ukisha subscribe channel hii, taarifa zote za usajili utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel hii itaingia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga, wote sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, na ndio maana nakwambia ili usipitwe na usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa mtu wangu. Kama huja subscribe channel hii Utapitwa na taarifa nyingi sana. Leo tulikuletea mbadala wa Mohamed Hussein Shabalala ndani ya klabu ya Simba baada ya mavutano ya muda mrefu kati ya Shabalala na uongozi wa Simba wameshindwa kufikiana, na taarifa zilizopo ni kwamba Mohamed Hussein anaelekea upande wa pili wa klabu ya Yanga ambao wao wamekubali kumpa Shabalala kile ambacho anakihitaji ambacho mabosi wa Simba walishindwa kukifanya na kuweza kurenew mkataba wake, hivyo ameelekea upande wa pili wa klabu ya Yanga. Na Simba wameona isiwe kesi, miaka 11 ya Shabalala inatosha, na Simba sasa wamemshusha Mauritania furubaki ya kushoto Khadim Dia ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Al Hilal Omdurman pale nchini Sudani kama ndiye mrisi sahihi wa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri tuone namna dili hili, namna usajili huu wa Khadim Dia, je, ataweza kuvivaa viatu vya Shabalala ipasavyo ama Simba watakuwa wamefeli kwa upande huo? Ni jambo la kusubiri, na inasemekana kwamba Mauritania huyo Khadim Dia unaambua ni furubaki kweli kweli. Kwanza ni bwana mdogo mwenye umri wa miaka 24 tu, ni mwenye kasi, ni mwenye kunusa matukio na ni mwenye uwezo mkubwa wa kupandisha timu na kupiga pasi za mwisho timu pindi inapotaka kushambulia ama inavyojenga mashambulizi kama alivyokuwa anafanya Mohamed Hussein Shabalala. Tusubiri tuone Khadim Dia, je, atakuja kuleta mapinduzi ndani ya klabu ya Simba na wa mashabiki wa Simba kumsahau Mohamed Hussein Shabalala ni jambo la kusubiri. Taarifa hizi hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula.